Hata mkute mtu tu ambaye ameenda labda kijijini kwao anakunywa damu hivi, mwangalie, wewe utaona kabisa hili lina pepo hili.
Hayuko kawaida.
Umenielewa?
Nakuelewa vizuri sana.
Kwa unakuta wale zile kabila, kwa mfano Wamasai, Wamasai wakinywa wanapandisha ile kitu. Kwa kuna nguvu nyingine inachukua nafasi.
Mm.
Kuna namna, yani ile damu inamsisimua.
Yeah.
Ndio unakuta Masai wanaenda kuua simba, wanaingia porini, yani kuna matukio fulani unaambiwa Masai huyu kaua simba na kichwa cha simba hiki hapa, au mkia wa huyo simba huu hapa.
Mm.
So vile vitu ndugu yangu ni vina hatari kwa sababu Yesu kwanza hahusiki.
Mm.
Kuna dini, namalizia hii kwenye hili kundi, kuna dini ambayo inatumia Biblia kwenye haya matambiko.
Mm. Hebu endelea.
Yaani Biblia inatumika kwenye haya matambiko.
Mm. Unamaanisha nini?
Yaani wana quote maandiko ya kwenye Biblia ambayo wanayageuza kupotosha.
Mm. Mm.
Yaani kuna, sio umenielewa?
Okay.
Kuna mila zinahusisha maandiko ila kwa namna sio.
Mm. Okay.
Hapo umenielewa? Kwani ngoja.
Nimekuelewa.
Mbona kuna watu wanaozesha watoto wao wadogo kwa sababu kwenye Biblia kuna watoto wadogo miaka 14 waliozeshwa.
Mm.
Enzi hizo
Kabla ya Kristo.
kabla ya Kristo watu walijua, kuona wao wanakupa hadi andiko kwamba sio jambo baya.
Mm. Mm. Mm.
Ila wewe ukikaa wewe unalionaje hilo jambo?
Ah, haliwezi kuwa sawa.
Hata mbele za Bwana haliwezi likaa sawa.
Haliko sawa.
Mtoto wa miaka 14 anaozeshwa na mzee
Nafikiri ni enzi za tamaduni na dini kipindi hiko nyuma kabla ya Kristo.
muda huo. So kuna watu bado wanaendelea na wanakupa maandiko. So kuna watu, kuna mila kwenye hii kuna mila zinapotoshwa na kutafsiri maandiko kitofauti.
Mm. Mm. Mm.
Ogopa sana wale tena ambao wanatumia maandiko, yani maandiko au vitabu vya dini kufanya matambiko, ni hatari sana.
Yeah. Okay.
Kwa mfano hata wale wanaoombeaga wafu, wanamwombea mfu, wanamwombea mfu kwa nani?
Mm.
Kwa Mungu, si ndio?
Yeah.
Na wengine wanatoa hadi maandiko kabisa, wanachukua.
Mm.
Wanafikiri wanaombaga bila watu hadi unamkuta padre pale, unamkuta pastor pale, anakupa andiko kwanza, afu ndo mnaanza kumwombea mfu.
Yeah. Ah, okay, sawa.
Hiyo imani ni hatari kuliko mtu ambaye hajui.
Namwagia na okay.
Hapo sijui umenielewa.
Nimekuelewa.
Yaani kama mimi hapa nichukue kanisa langu, alafu twende tukamwombea mfu, alafu nikawapa maandiko.
Mm. Mm. Mm.
Yaani nikafungua Biblia, nikawafundisha neno kwanza kabla hatujaomba.
Yeah. Mm.
Ili kuwaaminisha kwamba jambo hili sio baya.
Mm. Mm.
Ndio nasema imani hiyo ina hatari zaidi. Hayo ndio mafundisho ya kipepo sasa. So kuna watu wengine ambao wanaenda kufanya matambiko.
Okay.
Wanaenda kufanya matambiko na watu ambao wamejifunika kwenye mwamvuli wa watu wa Mungu.
Mm.
Kwa mfano katika ukoo wetu tuna mchungaji, mtoto wetu mmoja au kijana wetu mmoja ni mchungaji labda, au baba yetu fulani au mama yetu.
Yeah.
Kwa hiyo hebu atupe neno kabla tujafanya matambiko.
Mm.
Watu wanafanya.
Yeah.
Shetani ana njia, anajua sasa hivi kuna watu hawataki kuenenda katika ndumba.
Mm.
Kuna makundi ya watu hawapendi.
Yeah.
Kwa hiyo bado anawakamata kwa namna nyingine.
Mm.
So kuna wale wanayekamatwa kimaandiko lakini bado wanafanya matambiko.
Mm.
Kuna wale wanayekamatwa kichawi na bado wanafanya matambiko, na kuna wale wanayekamatwa bila kujua, hawajui wanachofanya, wanaenda tu.
Mm. Yeah.
Tumeenda nyumbani mimi na wewe, mimi na wewe umenipeleka, tumeenda nyumbani, wewe ukaandaa mila, mimi niko hapo hapo, nikaamua tu na mimi niwepo.
Yeah.
Kuona mimi nikashiriki, sio kwa sababu nimekuja kufanya tambiko, ila ndo nipo hapa sasa.
Yeah.
So tuongee na tumuonye hata yule mtu ambaye ameenda nyumbani na rafiki.
Yeah. Mhm.
Unajua, unaweza nikakwambia Davistar, twende mkoani bwana.
Mhm.
Tukale sikukuu nyumbani kwetu.
Okay.
Na wewe ukaenda.
Yeah.
Alafu kwenye mila zetu na wewe ukawepo.
Ukashiriki pia. Sababu kuna nyama pale, kama ni vipombe pombe kidogo, unapiga.
Zikapigwa dua pale, wakaja mzee mmoja akapiga piga nyanga pale, wakajaribu kubashiri mwakani utakuwaje, kutakuwa kuna mvua mwezi huu nini nini, na wewe uko pale.
Ehe. Mm. Mm. Eh, unacheki pale.
Rafiki yangu, unavyorudi wewe umerudi na mapepo mengi sana. Kwanza umeingia kwenye mifumo ya makabila mengine, koo zingine, mizimu yako yenyewe haikutoshi, umeongezea mizimu ya ndugu ya rafiki yako.
Okay. Okay.
Kwa hiyo unajikuta watu wengi wanaenda kuingia kwenye vifungo. Mizimu sio sahihi kuiabudu wala kuienzi.
Okay. Wako watu wa hivi. Kuna watu ambao wanaabudu hiyo mizimu hiyo, wanaiendeleza vizuri, alafu inawafanyia vizuri pia. Kuna watu ambao wanaabudu hiyo mizimu, lakini kuna wakati wa inageuka, inawazinguazingua fulani, inawapa shida na mateso.
Inawageuka.
Lakini kuna wale ambao wanaiabudu alafu wanaenda vizuri. Umeelewa? Nataka tu kidogo muelezee athari za huyu mtu ambaye hajawahi kuziona juu ya hii mizimu ambayo amekuwa akiiabudu na maisha yake amekuwa akienda vizuri na kazi zake.
Ndio.
Mbele kuna nini?
Freemason atajirika, anatajirika. Anatajirika, si ndio?
Yeah.
Mambo yake hayaendi, yanaenda.
Yanakwenda.
Yanaenda. Hawi tajiri, hawi bariki, hatuvioni.
Anakuwa navyo.
Yuko sahihi? Hapana. Si umenielewa sio?
Yeah, yeah.
Sio kila, kwa sababu vitu vina, kwani sio kama kila kitu kikiwa kizuri ni kizuri mbele za Bwana. Machoni mwa mwanadamu kinaweza kuwa ni kitu kizuri.
Yeah.
Unaona kama ulivyosema mambo yako yanaenda, mizimu yangu inanibariki, kwa nini mimi nisiende kuitambikia? Amelaaniwa yoyote ambaye hamwamini Bwana. Yani wewe kama imani yako haipo kwa Kristo. Sisi tumesoma tumaini la utukufu.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo wewe una mizimu imechukua nafasi ya Mungu maishani mwako. Cha kwanza, athari ya kwanza, uendi mbinguni.
Yeah.
Labda kama wewe ndugu yangu unajua kuna watu Davista washakwambia, ushasikia mtu anakuambia bora niishi miaka miwili ya raha.
Yeah. Lakini
Moto fresh tu popote nitapoenda, motoni, mbinguni.
mi nimemchagua tu shetani, nyie mambo ya bana, nyie mtajua wenyewe.
Yani mi dhiki hii, shida hizi nilizozifikia, acheni tu mimi nile raha huko. Lakini kuna moto wa jehanamu wa milele, anakuambia huko tutaukuta huko huko. So kuna watu ujue zimefyatuka kichwani, wako hivyo.
Tutakuwa wengi. Yeah.
Alafu kuna wale ambao wanafanya kwa sababu Biblia inasema money is the root of all evil. Kiswahili wanahitaji hiyo. Fedha ndio chanzo cha uovu wote. Money is the root of all evil. Huh? Yani fedha, the love of money is the root of all evil. The love of money.
Okay.
So yule ambaye anasema mambo yangu yanaenda, biashara zangu zinafanikiwa, wewe umefika level kwamba umemkataa Mungu na umeipenda fedha zaidi. Kwa kuna kiumbe anaitwa Mammon ambao ndo Mungu ambaye anayeshikilia fedha za dunia hii.
Okay.
Umempenda Mammon, umemkataa Kristo. Kwa mambo yako yanaweza kaenda, si uko na Mammon na mwenye fedha zake za dunia hii?
Yeah.
Kwani Yesu aliambiwaje na Lucifer? Nisujudie kidogo nami nitakupa utajiri wa dunia yote.
Yeah.
Akaonyeshwa utajiri wa dunia, akamwambia wewe sujudu tu.
Kidogo tu.
Unadhani Lucifer asingempa? Kwamba alikuwa anamdanganya? Yesu angesujudu angepewa kweli. Lakini je, ni vyema kwamba umekuwa tajiri, mambo yako yameenda, lakini umemsujudia nani?
Hapana.
Shetani.
Shetani.
So mtu ambaye anasema mambo yangu yanaenda, umemsujudia shetani. Usipokutana na shetani unatembea naye.
Yeah.
Kwa mambo yako yakinyooka, afu ukapiga makofi kwamba mizimu yangu inanibariki nini nini, upo na Lucifer unatembea naye. Ndio maana mambo yako yananyooka.
Aidha unajua au hujui.
Either unajua hujui. Mzimu kama huyo mzimu sio Yesu Kristo, unaenda motoni.
Yeah. Moja kwa moja.
Yaani unajua Davista, labda niwarahisishia binadamu. Yaani mwana wa Mungu, haya maisha anayerudi kuchukua binadamu kuwapeleka mbinguni.
Yeah.
Kuna siku inaitwa ya unyakuo. Katika siku ya unyakuo mzimu wako hautauona pale angani.
Yeah.
Biblia inasema Kristo Yesu atarejea pamoja na malaika zake kulichukua kanisa lake ambalo halina. Umenielewa? Sio edit. Kwani kuna Wakristo ngapi ambao nusu Mkristo nusu mganga? Yaani church na uganga ndio vitu anakwambia Mganga wangu sasa hivi simuelewelewe, anaenda kwa mitume na manabii, pigwa pawa.
Yeah. Yeah. Mm.
Hivyo nadhani unajua kwamba asilimia kubwa ya makanisa yamejaza watu ambao wanatafuta nini?
Yeah.
Muujiza.
Muujiza. Yeah. Mara nyingi ni hivyo.
Sasa huyo hawa Wakristo hawa na yule ambaye anaongozwa na mizimu wana tofauti gani? Hamna tofauti.
Yeah.
Hawajamtaka Mungu.
Mm.
Wametaka mambo yaende, miujiza, maisha yaende.
Yeah. Yeah.
So that's why I'm saying kwamba ninachosema kwamba inakuwa ngumu.
Mm.
Athari ni nini? Athari ni kwamba Mungu anakukataa.
Yeah.
Na ukikataliwa na Mungu, Mungu akiwa adui yako au Mungu akukataa,
Mm. Mm. Mm.
Mungu akaona yani mizimu inachukua nafasi yake maishani mwako.
Yeah.
Kama Mungu yani upo mbali na Mungu, hiyo si inatosheleza? Yani hatuhitaji kukupa sababu nyingi. Hiyo ni sababu inayojitosheleza kwamba unapotea.
Yeah, ni kweli. Yeah.
Amen.
Amen, amen.
So now tuongelee kundi lingine, Davista.
Mm. Okay.
Wale ambao na hii, kumbuka hii tumeongelea tu matambiko na nini kuimarisha mambo yao yaende.
Yeah.
Matambiko mara nyingi watu wanataka mambo ya.
Yaende maisha yao nini fresh.
Sasa tuende kwenye kundi lingine ambalo ni mwisho wa mwaka, kuzimu huwa inataka damu.
Mm. Okay.
Mwisho wa mwaka huwa kuna hesabu ya lita ya nafsi za watu ngapi mwaka huu zimevunwa na wakala wa shetani.
Mm. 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 Okay.
Kama vile mbele za Mungu au mbinguni, mwisho wa mwaka huu huwa kuna idadi pia.
Mm.
Mimi prophet nachujwa.
Mm.
Tangia ameanza huyu mwaka huu wananipima, yani mizani ya mbinguni inanipima kama mtu wa Mungu.
Mm. Mm. Okay.
Umewapotosha wangapi? Haukuwapotosha watu wangu?
Mm.
Umewajenga watu wangapi? Umeokoa nafsi za watu wangapi? Sijui umenielewa? Yani wanaangalia progress kwamba huyu mtu wetu hapo umenielewa.
Nakuelewa vizuri. Okay.
Ni kama vile mfanyabiashara lazima afunge mahesabu ya mwaka.
Vizuri sana. Yeah.
Yaani mwisho wa mwaka mnafunga, kampuni inafunga mahesabu ili kuanzisha mahesabu mapya mwakani.
Mm. Yeah.
Mmelipa bill kwa mfano kodi zenu za bill zenu vipi?
Yeah.
Ehe. Sasa kuzimu nao inafanyaga hivyo vitu.
Okay, okay.
Kwa mara nyingi mwaka unakaribiaga kuisha au unafikaga ukingoni na ile idadi iliyohitajika huwa haijafika.
Mm. Inakuwaga haijatimia.
Ndio maana vifo vinakuwa vingi sana mwisho wa mwaka. Watu wanadhani labda hamna, ni kwamba idadi target
Mm.
haijafanyaje?
Haijafikia.
Haijafika.
Mm.
Kwa hiyo inabidi tuongeze kasi mwisho wa mwaka huu. So kuzimu inakuwa wanaongeza kasi. Sio, umeelewa? Kama Mungu vile anaongeza kasi mwisho wa mwaka huu kuzuia watu wasife.
Yeah. Yeah.
Mungu naye yupo kazini na shetani naye yupo kazini kukamilisha yale yote aliyoyapanga, kwa sababu asipoyakamilisha aliyoyapanga kuyakamilisha mwaka huu, inamaanisha mwakani hawezi kuanza plani mpya, anabidi akamilishe hili kwanza.
Mm. Yeah. Hili kwanza.
So kuna watu mwaka huu walipangiwa kufa hawajafa.
Mm. Yeah.
Kwa sasa hivi shetani ana mawindo ni makali.
Mm.
So kwa nini prophet watu wengi wanakufa mwisho wa mwaka? Ni kwa sababu kuna idadi ambayo huwa inahitajika ya damu, ya nyama. Unajua wanakula binadamu, eh?
Yeah, yeah.
Wanamla binadamu. Binadamu ni chakula.
Mm.
Nilisikiaga mtu mmoja anasema ni kitoweo. Yaani sisi tunaliwa kabisa kama chakula.
Yeah.
Kuna viumbe wanakula binadamu na kuna binadamu wanakula binadamu ambao tunaita wachawi, si ndio?
Yeah, yeah. Yeah. Yeah.
Ehe. So unakuta zile idadi, kuna mchawi ambaye alitakiwa atoe watoto wake wawili mwaka huu hajatoa, amewayumbisha yumbisha wachawi wenzake.
Okay.
Mwaka unakaribia kuisha, kwenye ile familia yule mchawi watoto wawili wanachukuliwa, kwenye familia ya mchawi mwingine ndugu zake sita wanachukuliwa. Kwa nini?
Mm.
Hujakamilisha yale uliyoyapanga mwanzo wa mwaka, kwamba katika mwaka huu wewe na wewe na wewe tunahitaji watu wanne kutoka kwako, watu sita.
Yeah.
Huyu katoa, wale ambao utatoa watu wanne, katoa watu wawili.
Yeah.
Huyu aliambiwa watu sita, katoa mtu mmoja. Inamaanisha hatujafika malengo.
Idadi, malengo hayajatimia.
Kwa hiyo tokeni huko nje sasa, leteni hesabu zenu. Kwa ndipo ambapo vifo vinakuwa vingi sana.
Okay.
So mwisho wa mwaka ni hatari sana Kama haujafunikwa katika damu ya Yesu.
Yeah.
Kufa ni nje nje.
Yeah.
Si unaona sasa hivi hapa zimebaki sijui wiki moja na siku kadhaa.
Ndio.
Yaani wiki ijayo mpaka ishe wanadondoka wengi sana. Ile tarehe 31 ule usiku ya kuingia tarehe 1 watadondoka watu wengi sana
Yeah.
duniani kote. Umenielewa?
Nakuelewa.
Kwa mapepo ya kuzimu masufuria yao yanataka damu.
Mm.
Njia panda, mabarabarani, mahospitalini, mashuleni, popote, kila sehemu, popote ambapo kuna binadamu, masokoni.
Mm.
Kuna siri moja ambayo nilifunuliwa na Mungu kwamba siku hizi shetani hana muda wa kukutesa.
Mm. Okay. Yeah.
Kwa zamani alikuwa na tabia anakupa labda ugonjwa HIV unaweza kukaa naye hata miaka 30.
Mm.
Si ndio?
Mhm.
Sasa hivi HIV na kuondoa ndani ya miezi miwili. Yaani kwamba sasa hivi ni kufa.
Okay.
Yaani ufalme wa giza hauna muda wa kupoteza, kwamba wadili na mtu mmoja miaka 15 huo muda.
Kwa muda mrefu.
Kwa hiyo sasa hivi ukiingia kwenye engo ya shetani unaondoka.
Mm.
Ndio maana ni muhimu sana kumng'ang'ania Bwana.
Mm.
Na wale ambao ni Wakristo ambao mnaishi maisha
Kawaida, wastani fulani, baridi moto.
yani Yesu kidogo, dunia kidogo.
Mm. Mm.
Yaani wewe, Biblia inasema Mungu atakutapika.
Mm.
Inamaanisha atakukataa kwa sababu wewe si moto, sio baridi, ni vuguvugu, hakuelewi.
Okay. Yeah. Okay.
Na Biblia inasema wale ambao wako hivyo Mungu anakataa. Sasa Mungu akikutapika inamaanisha unaenda kufa huko.
Mm. Yeah.
Adui anaenda kukamata. So nataka niwashauri watu
Mm.
katika mwisho wa mwaka huu.
Mm.
Ushauri wangu ni huu. Wa kwanza, karibu Angels of God Ministries tarehe 31.
Okay. Amen. Amen.
Ni bora kumaliza na kuanza mwaka mpya na Bwana kuliko na shangazi yako.
Au kwenda mkoani huko.
Si ndo kwa shangazi?
Okay.
Ehe. Bora umalize mwaka nyumbani mwa Bwana kuliko baa. Bora umalize mwaka nyumbani mwa Bwana kuliko chumbani kwako na mpenzi wako.
Mm, mm, mm. Yeah.
Kuna watu wana hiyo siku wameiandaa kwa ajili ya kutengeneza mtoto. Njoo nyumbani mwa Bwana.
Mm, mm, mm.
Amen.
Amen.
So hiyo ni ya kwanza. Pili, hakikisha katika siku hizi zilizobaki usiwe na movement nyingi.
Mm. Mm. Okay.
Yaani usiwe mtu wa usiku sana, kwa sababu usiku mapepo yanatembea sana, yanazagaa sana.
Yeah.
Sasa hivi unaweza kukutana hata na jini live. Yaani sio, yani sasa hivi ni majira ya hesabu.
Yeah.
Kwa hiyo yani kukutana na jini usiku saa 2 fulani hivi ni kawaida tu.
Mm.
Davistar, kuwa makini sana.
Mi niko na Kristo Bwana, kwa hiyo niko okay.
Wale ambao ni madereva wa Uber, umepakia kila unamjua uliompakia. Unajua kuna watu wanaendesha Uber na wale wa Uber siku hizi wanakesha sana.
Yeah.
Kuwa makini.
Yeah. Mm.
Hatujui nani anatutazama.
Ni kweli?
Tumpe, kuwa makini, kwa sababu unaweza ukapakiza pepo ndani ya gari yako.
Mm. Yeah.
Unaweza ukapakiza mtu ambaye amekosa kafara huko, afu akaja kukumalizia wewe na Uber yako.
Yeah.
Unashangaa wewe unapinduka na gari yako unakufa, afu yeye yani watu hawajuagi huyu jamaa alipataje ajali. Alikuwa peke yake, alikuwa na mtu, alikuwa na abiria, hawatokuta abiria, abiria haonekani.
Yeah.
Yaani abiria, sijui unaelewa, watasema tu huyu jamaa kuna mtu alikuja hapa aka request sijui akamchukua, ila yule abiria hawatakuja kukutana naye tena.
Mm, mm, mm. Nakuelewa.
Yaani ni kama kiumbe ambaye alikuja akafanya kazi yake akaondoka zake.
Akaondoka. Mm.
So kweni makini sana. Wanaenda Zanzibar wapi na haya maboti nini, omba kabla ya kupanda hizi vitu, omba kabla ya kusafiri.
Yeah.
Hatusemi usisafiri, unaweza ukaenda siku mbili tatu ukasalimia ukarudi, lakini make sure hata huko ulipo tafuta kanisa, tafuta mahali ambapo Kristo anaabudiwa kweli.
Mm. Yeah. Mm, mm,
Make sure unamaliza mwaka na Bwana. Na Christmas ni nini?
mm.
Christmas sio sherehe. Christmas ni msimu ambao tunamwenzi Kristo Yesu, sio kwenda club, bar, kwenye kitchen party sijui nini. So Jesus is the reason for the season. Yaani ukimtoa Yesu kwenye majira haya, hii ni sikukuu ya wapagani tu.
Okay. Mm. Okay.
Ila Yesu akiwa ndo sababu,
Mm.
Basi umefanya vyema. So kwenye mwaka mpya na hii Christmas, hakikisha Kristo Yesu ndiye sababu kwa nini Davistar unakula wa ubwabwa.
Yeah. Amen, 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 amen.
Amen.
Iko vizuri na umezungumza sawa kwamba watu wafanye maombi, kuomba nini, muhimu sana.
Ndio. Muhimu sana. Sana.
Umeelewa eh? Na mimi nafikiri unatakiwa kuwa na mahusiano mazuri na Kristo.
Kabisa.
Na tukizungumza hapa tunazungumza Kristo wa ulimwengu mzima.
Yes.
Wewe unaweza kuwa na imani yako na dini yako na vitu vyako wapi huko, lakini huyo ndio kila kitu, Kristo Yesu.
Ndio aliyekuumba.
Sasa nafikiri tutaifanya siku nyingine sijui. Yani nilikuwa nataka yani watu waelewe hasa ambao sio Wakristo, yani kwamba Kristo ndio alikujaga kwa ajili ya ulimwengu, yani sio kwa maana kuna watu pia wanawachanganyaga.
Ndio. Alikufa kwa ajili ya kila mwanadamu. Kulikuwa hamna Wakristo wakati Yesu amekuja.
Ehe, umeelewa? Sasa hiyo kitu labda tupate nafasi tuizungumze kwa upana, yani kwamba hata wewe una dini yako huko,
Ndio. Umuelewe Yesu ni nani?
umeelewa
Kristo Yesu ni vipi? Yaani huu mfumo wake ukoje?
eh?
Afu wewe utaamua.
Ehe, umeelewa. Kwa hiyo wewe kama upo kwenye imani nyingine, upo kwenye mizimu, upo sio wapi wapi huko, kama Kristo hayupo, upo kwenye hatari, kwa sababu hakuna power ambayo itakulinda huko ulipo.
Sana.
Kwa hiyo hii ambayo tumezungumzia hapa, shetani na nini, kukuondoa ni rahisi sana, kwa sababu Kristo hayuko ndani yako. Inaweza kuwa ni ngumu sana kunielewa kwa wewe mtu ambaye ni imani nyingine, lakini taratibu utakuja kuelewa.
Yes.
Mungu akubariki.
Mungu akubariki. Naomba tuombe.
Amen.
Tuombe ulinzi.
Amen.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu. Asante kwa maana umetukusanya ili tuweze kusikia na umeweza kutukumbusha ya kwamba tupo kwenye majira gani na nini inatupasa tufanye. Damu yako ikatufunike, damu yako ikatuzingire. Kristo Yesu, wewe ndiye sababu ya msimu huu wa sikukuu. Nasi tunakabidhi maisha yetu kwako, e Bwana. Tunakuomba ukatuvushe mwaka huu na kutuingiza katika mwaka mpya kwa namna ya kishindo na ushindi katika jina la Yesu. Ukailinde familia zetu, e Bwana, na malaika wako watakatifu wakatuzingire na kutupigania wakati wote, usiku, mchana na majira yote yaliyobaki ndani ya mwaka huu. Na tunakuomba mwakani 2023 ukawa ni mwaka baraka kwa kila mtoto wako mwenye imani mbele zako katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
I was taken to the year 1981.
Nikapelekwa kwenye mwaka 1981.
Yes, that's the year I was born.
The year you were born.
Musa.
I'm hearing another name.
Nasikia jina lingine.
Richard.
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 Richard mdogo wangu.
Ndoa ni shida, kuolewa, kuzalishwa, kuzaa sio tatizo.
Marriage is a problem. Giving birth is not a problem.
Kuolewa.
Ni kweli, ni kweli.
To be married.
Nimekuwa na mahusiano mengi, wananiahidi kunioa. Lakini mwisho wa siku wanakuja wanapotea.
Nakaribisha, tuna ibada tatu ndani ya wiki, Angels of God Ministries Dar es Salaam. Jumapili saa 9, Jumanne saa 10 na Ijumaa saa 10. Lakini pia tuna kanisa au tuna makanisa ya mikoa tofauti tofauti. Ilipo kanisa Arusha, Angels of God Ministries, ilipo kanisa Moshi, ilipo kanisa Dodoma, na pia lipo kanisa Iringa. So wewe ambaye upo katika hii mikoa au karibu, unaweza ukajumuika nasi na Mungu akubariki.
Jamani, radi radi mtaa mzima,
Eh? Eh?